Mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha leo kuwa hai, lakini kupata uwezo wa kufanya shughuli zetu pamoja na kukutana hapa kituo chetu kikuu cha reli Tanzania kilichoko jijini Dar es Salaam, ambacho leo tutaanzilisha safari zake kwa kwenda Dodoma. Ndugu viongozi, leo hii ni siku muhimu na ni ya kihistoria. Tuko kwenye wiki ya maadhimisho ya sherehe za Muungano miaka 60 toka muungano huu ulipoasisiwa na waasisi wa nchi yetu, baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa mzee wetu Sheikh Amani Abeid Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar. Hawa ni waasisi wa muungano wetu. Leo hii tunafikisha miaka 60. Tunapokuwa kwenye wiki hii ya maadhimisho ya miaka 60 ya muungano, tunazo shughuli mbalimbali za maendeleo ndani ya nchi yetu. Tunazindua miradi, tunaweka mawe ya msingi miradi yetu, lakini pia tunafanya makongamano mbalimbali ya kuwaelimisha wananchi, lakini kutoa nafasi ya kueleza muungano wetu toka ulipoanzishwa mpaka leo, huku tukiendelea kueleza kazi zilizofanywa na viongozi wa serikali zetu mbili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, katika kipindi chao cha miaka mitatu, kazi ambazo wamezifanya, mafanikio ambayo tumeyafikia Watanzania. Leo tukiwa hapa, hii ni moja kati ya shughuli iliyoko kwenye ratiba ya sherehe za Muungano, kuzindua njia ya reli kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, ikionyesha kuwa reli hii sasa imekamilika, hatua zilizobaki ni chache ili tuanze safari rasmi. Na tunapoanzilisha safari za Dar es Salaam mpaka Dodoma, kundi maarufu na ni maalum kwa kuzindua ruti hii ambayo tunatamani tuione ikiendelea kwa miaka mingi, serikali yenu ya awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliona ni busara ruti hii, njia hii, safari hii izinduliwe na viongozi wa dini. Kwa nini viongozi wa dini? Kwanza, nchi yetu inathamini dini, na ndio kwa sababu tunaendelea kushirikiana na viongozi wa dini zote na kutoa uhuru kwa Watanzania kushiriki kwenye dini kulingana na imani zao. Na sisi tunaamini hatua tuliyoifikia ya kuendeleza tunu za taifa hili, amani, mshikamano, ushirikiano, utulivu wa nchi hii unatokana pia na Watanzania kuwa na imani za kidini ambazo nyie mliobobea kwenye maeneo haya, nyie ambaye Mwenyezi Mungu amewapa karama ya kusimamia eneo hili, kuasa Watanzania, kuwapa mafundisho Watanzania, lakini kuliombea taifa hili wakati wote. Njia hii leo Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, aliona ni vyema viongozi wa dini waanze kwa kuiombea, lakini wasafiri wenyewe mpaka Dodoma, ambako pia kwenye ratiba za Muungano tumeweka tukio kubwa la kuliombea taifa hili kesho, na nyie viongozi wa dini ndio mtakaotuongoza kwenye maombi, dua siku ya kesho, kuliombea taifa, kuombea viongozi, lakini kuombea muungano wetu ambao leo unafikia miaka 60. Kwa hiyo tumekutana hapa leo, tunaweka historia ya aina yake. Tukiwa sasa reli yetu inakamilika kujengwa, nyie ndio mnaiombea njia hii ianze kazi vizuri, na tumeona nyie wenyewe mzindue kwa kusafiri kutoka hapa mpaka Dodoma.
kupitia vyombo ambavyo tumeviingiza nchini vipya vya kisasa kabisa ambavyo mkurugenzi mkuu ameeleza vizuri zaidi na mimi sikusudii kurudia. Kwa hiyo viongozi wa dini na Watanzania, leo tunazindua ruti au njia ya kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma kwa kutumia treni yetu mpya ya kisasa ya kimataifa, na wazinduzi waongozaji wa uzinduzi huu ni viongozi wa dini. Ndugu viongozi wa dini, tukio hili si dogo, kwa sababu viongozi wa nchi zetu zote, serikali zetu zote mbili wanalifuatilia kwa kina kwa maelekezo yao na namna ambavyo tunasimamia. Vyombo vya habari vinapeleka taarifa hizi nchi nzima. Na kwa bahati nzuri sana nilipokuwa nawahakikishia kwamba viongozi wa dini wameshaanza kukusanyika na wapo na mimi nakwenda, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwanza amenitumia salamu niwaletee viongozi wa dini. Kwa hiyo pokeeni salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Lakini mbili, makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango na yeye anaungana na rais wetu kutoa salamu kwenu. Pokeeni salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango. Na Mheshimiwa Dr. Hussein Hassan Mwinyi, rais wa Zanzibar, ambaye ni mnufaika nambari moja kwa mujibu wa kauli ya Mheshimiwa Hamza, na yeye pia amenituma kuleta salamu. Pokeeni salamu zenu. Viongozi hawa wote kwanza wanawatakia kila laheri kwenye tukio hili, tukio ambalo nyewe wenyewe ndio mnalianzilisha. Wanawatakia safari hii iwe njema, Mwenyezi Mungu awaongoze njia nzima, kila palipo na wema paendelee kuwa na wema, pale ambako kulikuwa na tatizo basi Mwenyezi Mungu apaepushe, ili tuanze vizuri tufike vizuri Dodoma. Na Dodoma mapokezi yanaandaliwa na wananchi wa Dodoma wanatamani kuiona reli. Kwa hiyo kuna mambo mengi pale, kwanza wanaowapokea, lakini wanaotamani kuona reli, na naamini viongozi wa dini zetu zote lazima watakuwa pale wakiwapokea. Kwa hiyo tukio la Dodoma nalo litakuwa kubwa sana, na mimi pia naungana na viongozi wangu wakuu kuwatakia kila laheri, na nitakuwa hapo, nitakuwa na waaga, nitasimama si mahali gani hapo, angalau kwa mkono haka kawatie baraka mtapokuwa mnasafiri kuelekea huko huko. Na kwa hiyo baada ya maelezo yangu machache hapa, basi tutakaribisha dua za viongozi kutoka madhehebu kadhaa kadiri tutawapa nafasi kadiri mtakavyojipanga. Baada ya dua zote ndipo tutaanza kuelekea kwenye mabehewa. Tutaingia kwenye mabehewa tayari kwa safari. Mimi niungane na viongozi waliotangulia. Nianze na mkuu wa mkoa. Ameeleza vizuri sana hapa namna nchi yetu inavyotegemea dini na viongozi wa dini. Taifa hili limejengewa misingi imara ambayo naendelea kuiona kwa viongozi awamu kwa awamu wakiendelea kuimarisha. Na misingi hii ya kuheshimu dini. Dini ina mchango mkubwa kwenye maendeleo ya taifa letu, na maendeleo hayawezi kupatikana kama hakuna amani. Viongozi wa dini mmetuanzishia utaratibu mzuri sana unaowakutanisha viongozi wote wenye imani tofauti, lakini huwa mnakaa pamoja. Mmetengeneza jumuiya zenu zinazowafikisha pamoja. Mmetengeneza utaratibu wenu unaowakutanisha pamoja, mkizungumza, lakini pia kuishauri serikali na namna nyingine zote zile, ili mradi tu ujumbe wenu unafika serikalini. Tumefanya hivyo mara kadhaa. Niko hapa kuhakikishia kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwamba tutaendelea kuifungua milango hii kwenu viongozi wa dini, kusikia ushauri wenu, lakini pia kupokea yale yote ambayo mnafikisha kwa jamii yetu ili nchi hii iendelee kuwa na amani. Mimi mara kadhaa nilipopata fursa kuzungumza na viongozi wa dini misikitini, makanisani, na bahati hiyo nimeipata kwenda maeneo yote mawili, sikuacha sentensi ambayo nitairudia hapa. Tanzania ni nchi iliyoteuliwa na Mungu kwa utulivu wake na amani yake na mshikamano tulionao, lakini na uvumilivu tulionao.
Na hii siri yake kubwa ni uwepo wa dini, uwepo wa viongozi wenye karama waliojaliwa na Mwenyezi Mungu kuwapa miongozo ya kutufikishia sisi wa Tanzania. Tunatumia nyumba zetu za dini, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, na kila mmoja kwa imani yake na siku ambayo anakutana. Mahubiri yenu yamesaidia kuwafanya Watanzania kuwa na imani na kuamini kila ambacho wanakiona kwamba kimeletwa na Mwenyezi Mungu. Swala la utulivu, mshikamano, uvumilivu ni maeneo ambayo mnayasisitiza sana. Na sisi tunashukuru Watanzania, tunawasikiliza sana. Imeturahisishia pia serikali sisi kufanya kazi zetu kwa urahisi sana, kwa sababu nyie mmechukua nafasi kubwa ya kuwasihi Watanzania kuwa watulivu, kujenga upendo miongoni mwetu, kuwa na uvumilivu miongoni mwetu, kuwa na tabia ya kusamehe pale ambako kunakuwa na tatizo kati ya jamii na jamii, mtu mmoja na mtu mwingine. Na leo Tanzania imekuwa ni kimbilio la nchi zote zilizokosa amani kwenye nchi zao, na tumejenga heshima hiyo kwa miaka mingi mpaka sasa. Ili mradi mko hapa, na mimi nataka niwaambie viongozi wa dini, bado tuna matumaini makubwa nanyi kuifanya nchi hii kuwa endelevu, tulivu na yenye mshikamano wa hali ya juu. Na serikali itaendelea kuwashirikisha katika matukio yetu yote, na tunawaona. Na mimi nawashukuru. Hata jana nilipokuwa kwenye ratiba ya kawaida pale Radio Tanzania, tulikuwa na viongozi wa dini wa madhehebu yote walikuwa pale. Tulipokuwa tunazungumza mafanikio ya sekta ya habari kwa kipindi cha miaka mitatu pale Kijitonyama jana, viongozi wa dini walikuwepo. Kila tukio liwe la Mheshimiwa Rais, Rais wa Zanzibar, makamu wa rais, hata waziri mkuu, naibu waziri mkuu, viongozi wa dini mnakuwepo. Hii ni maana yake nini? Ni alama kwamba mshikamano wetu kati ya serikali na viongozi wa dini umeimarika na tunaamini utaimarika. Na mimi nataka niwaambie serikali, tutaimarisha mahusiano yetu kati ya viongozi wa dini na serikali kwa ujumla, ili tuendelee kuzungumza lugha moja. Baada ya kuwa tumezungumza haya, maelezo ya sekta ya uchukuzi kwa ujumla, naibu waziri ameeleza. Maelezo ya shirika letu la reli, mkurugenzi mkuu ameeleza. Leo tunakamilisha miaka mitatu ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Hassan Mwinyi. Hatuwezi kuacha kuwashukuru viongozi hao kwa miongozo yao. Tumepata mafanikio mengi kwenye sekta nyingi, huduma za jamii na sekta nyingine. Kwenye uchukuzi nako tumefika hatua nzuri sana. Tumeimarisha usafirishaji katika nchi, kwenye reli ambayo ujenzi wake unaendelea, kwenye maji, bahari, lakini maziwa, ziwa Nyasa, Tanganyika, Victoria, tumeimarisha usafirishaji. Usafiri wa anga, wote mnajua viongozi wa dini na mmeshuhudia uingiaji wa ndege mpaka ile ya 14. Tunajenga viwanja vya ndege mikoa yote. Tumebaki mikoa miwili mitatu, Lindi, Tanga, lakini wakandarasi wameshapatikana, kazi itaanza. Ujenzi unaendelea Shinyanga, Rukwa, tunakamilisha Songea na Mtwara, tunafanya maboresho na tunajenga uwanja mpya Dodoma. Kila mkoa tuna airport. Pale ambako pavumbi tunaweka lami. Tunaendelea kukamilisha pia Iringa, kufanya maboresho makubwa. Malengo yetu tuimarishe usafiri wa anga. Mtanzania afanye maamuzi ya kusafiri kwa treni, anga, maji. Lakini barabara ambazo leo tumekamilisha, tumebaki eneo dogo tu kutoka Kaliua kwenda Uvinza, kule Uvinza Kigoma tumeshamaliza. Kutoka Kakonko kuja Kibondo kwenda Kasulu wako hatua za mwisho, na Kasulu Buhigwe hatua za mwisho, Kasulu Kigoma imekamilika. Kazi tunayo sasa, tunajenga barabara za lami kuunganisha wilaya na wilaya, ndio mahali ambako tumeanza na tunaendelea. Kwa nataka niwahakikishie viongozi wa dini, Sekta ya uchukuzi nchini tumeimarisha. Sijazungumza ujenzi wa bandari kwenye maeneo yote yenye fursa, tunaendelea nayo, na Mheshimiwa Naibu Waziri ameeleza. Na Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka mitatu, kazi kubwa aliyofanya ni kuhakikisha kwamba miradi yote ya kimkakati iliyoanzishwa awamu ya 4 iliyoanzilishwa na awamu ya 5 yeye anaendelea nayo. Miradi minne iliyoanza awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli: ujenzi wa meli, ujenzi wa viwanja vya ndege, ununuzi wa ndege, ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa SGR, ujenzi wa daraja la Busisi. Nataka niwaambie viongozi wa dini, kazi kote huko zinaendelea vizuri, na tuna uhakika kufikia mwaka 2025 tutakuwa tumefikia hatua mzuri sana. Kwa Dr. Samia Suluhu Hassan leo tunapozungumza haya na nia yake thabiti, viongozi wa dini tunahitaji kumwombea apate afya njema, Mwenyezi Mungu aendelee kumnyooshea heri ili akamilishe haya ambayo Watanzania wanatarajia kuyaona na kuyatumia, na mengine tumeshaanza kuyatumia. Na leo hii tunaanza kusafiri kwa treni yetu ambayo bado inajengwa kutoka Makutopora kwenda Tabora, Tabora kwenda Mwanza, lakini na mkandarasi ambaye yuko katikati ya Tabora na Kigoma ambaye pia ameshaanza ujenzi. Tunataka tufanye hilo. Na pale kuna tawi la kutoka Uvinza kwenda Msongati Burundi, ili baadaye tuje tujenge kipande cha reli kutoka Kaliua kwenda Mpanda. Kutoka Mpanda tunaongeza wenyewe ndani ya shirika kwenda Kalema bandarini. Tumejenga bandari kubwa sana ya bilioni kama 48 hivi yenye lengo la kupokea mizigo kutoka Kongo. Nataka tuiunganishe nchi hii kwa treni. Huku Dr. Samia Suluhu Hassan ameshaanza kutuambia tukae tuanze kutafakari, tufanye tathmini ujenzi wa reli korido ya kusini, Mtwara, Masasi, Tunduru, Songea. Pale tunaweka pacha moja inaenda Liganga Mchuchuma, nyingine inashuka Mbamba Bay. Basi nchi hii iwe na fursa za usafirishaji. Hiyo ndio mipango ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunapozungumza kwenye sekta mbalimbali za maendeleo na mafanikio ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tunazungumza tukiwa tuna uhakika kwamba mipango yake na usimamizi wake ambao sisi wasaidizi wake tumepewa majukumu kusimamia, ndio kwa sababu leo tunasimama mbele yenu kueleza kinachoendelea. Kwa nini tumesikia na tumepokea maelekezo ya rais wetu. Nataka niwahakikishie sisi wasaidizi ambao ametupanga kisekta, mimi kama msimamizi mkuu wa serikali, wasimamizi wa wizara, mawaziri, makatibu wakuu, wataalamu wako hapa, tunaendelea kusimamia na nataka niwahakikishie tutasimamia kwa uimara mkubwa. Ndugu viongozi wa dini, hatukuhitaji kuwa na maneno mengi, lakini niliona niseme haya. Najua mnataka kuanza safari na chombo kipya kabisa kwenye jengo zuri kabisa lenye muonekano wa Tanzanite. Mkurugenzi mkuu umeandaa picha, unajua hii ni kumbukumbu. Kila shehe, mchungaji, baba askofu lazima awe na picha anaingia kwenye treni. Kwa hiyo elekeza waandishi wako habari wafanye hivyo, alafu picha zote zipelekwe huko, kila mmoja awe nayo kumbukumbu yake, kwa sababu tukio hili la kitaifa ambalo viongozi wa dini leo mnatuzindulia. Na mimi nataka nikae karibu na nyie nipate kaupako. Na sisi pia lazima tufanye hayo. Kwa hiyo tuna sherehe za Muungano ambazo tutasherehekea mwaka huu kwa sura ya miaka 60 ya muungano wetu uliopata mafanikio mengi. Mheshimiwa Hamza, yeye ni waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa pili wa rais Zanzibar. Mheshimiwa Ummy Nderiananga, yeye ni naibu waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ofisi ya waziri mkuu ndio mwenyekiti wa kamati ya sherehe zote nchini, na kwa mujibu wa shughuli zetu za muungano wetu Ofisi ya makamu wa pili wa rais, nayo pia ni mwenyekiti mwenza wa kamati kuu ya kitaifa ya sherehe zote nchini, ikiwemo na hii ya Muungano. Na ndio kwa sababu Mheshimiwa Hamza yuko hapa, na ndio kwa sababu naibu waziri wa nchi yuko hapa. Hao ndio wanaoratibu pamoja na makatibu wakuu wetu. Mheshimiwa Luhemeja yeye yuko ofisi ya makamu wa rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa wanashughulikia muungano, na ndio kwa sababu yuko hapa, na sherehe pia ni ya kwake. Yaliyozungumzwa na Mheshimiwa Hamza yote ni sahihi. Viongozi wa dini mjue kwamba mahusiano yetu Zanzibar na bara yanaendelea kuimarishwa, na tuko kwenye nafasi nzuri, tunazungumza lugha moja. Kero hizo zaidi ya 15 tumezitatua zote, zimebaki chache na mijadala inaendelea. Hakuna malalamiko ambayo tunataka tuyakaribishe kwenye muungano wetu. Tutasimamia imani na Mwenyezi Mungu atuongoze. Kwa hiyo Mheshimiwa Hamza aliposema manufaa, yeye ndo anajua, kwa sababu kwenye vikao vyake inawezekana wanamwambia kwamba sisi ndio wanufaika wakubwa, na sisi tunaipokea hiyo kwa mikono miwili, kwa sababu wote ni Watanzania, si ndio Mheshimiwa Hamza? Waambie Wazanzibari sisi ni kaka zao na sisi ndugu, alafu tumechanganyika sana mpaka Ruangwa wapo. Hiyo ndio manufaa aliyosema Mheshimiwa Waziri kwamba muungano wetu sasa unatuimarisha. Tusiruhusu mtu mwingine yeyote akuja kutuvuruga. Ni vyema atoe ushauri, tufanyie kazi. Tumefungua milango kupokea ushauri. Kuna changamoto, kuna eneo ambalo linahitaji lirekebishwe tu. Tumefanya hayo na tunaendelea kufungua milango. Sherehe hizi ambazo zitasherekewa hapa tarehe 26 mwezi huu, ni siku chache nne tano zilizobaki, sherehe itakuwa hapa. Nataka kutumia nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wote bara na visiwani, kila mmoja kwa nafasi yake. Tukutane siku ile viwanjani kwa ajili ya kushuhudia shamra shamra za miaka 60 ya Muungano. Siku hiyo Mheshimiwa Rais amesema hatahitaji kutoa hotuba. Hotuba yake ataitoa tarehe 25 saa 3 usiku. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania, tarehe 25 saa 3 usiku Mheshimiwa Rais ataihutubia taifa kama hotuba ya miaka 60 ya Muungano, ili siku ya pili kuwe na mambo machache muhimu, na atapata nafasi ya kuwasalimu viongozi wa mataifa mbalimbali ambao tayari wengine wameshathibitisha na kuwashukuru Watanzania. Baada ya hapo tutawaruhusu Watanzania kuendelea na shughuli nyingine. Sherehe hizi tunapokwenda nazo za Muungano, Watanzania tunapopata nafasi ya kukutana hivyo, tunawahabarisha mambo makuu matatu, mawili. Moja ni ule uwepo wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2024 mwezi wa 11. Watanzania, kila Mtanzania anayo haki ya kuomba kuchaguliwa kwenye nafasi yoyote ile kwa mujibu wa uchaguzi wenyewe wa serikali za mitaa. Watanzania, kama hutaki kuomba kuchaguliwa, basi una haki ya kupiga kura. Tunaendelea kuimarisha mambo muhimu yote yanayowezesha Watanzania kwenda kupiga kura, lakini kuomba nafasi ya kuchaguliwa. Kwa haya tunakumbushana kwamba halmashauri zote nchini ziendelee kuratibu kwa uwazi, lakini tume inayosimamia jambo hili iendelee kuratibu kwa uwazi na Watanzania wajue na washiriki, ikiwemo na marekebisho ya daftari la mpiga kura. Haya ni mambo muhimu. Lakini pia tukiwa tunaendelea na haya yote, serikali yenu inaandaa mpango kazi wa kupokea maoni yenu ya kuijenga na kuitengeneza dira mpya ya taifa ya maendeleo. Dira ya taifa ya maendeleo ya miaka 25. Mwakani, mwaka 2025, tunaimaliza muda wa dira ambayo sasa inatumika, ambayo iliandaliwa kwa miaka 25 mpaka 2025. Ikiwa inaishia mwisho wake, sisi serikali tumejipanga sasa kupata maoni, kila mmoja apate nafasi ya kutoa maoni katika kuijenga hiyo dira, tupate dira ambayo itakuwa inatuongoza sisi kwenye maendeleo yetu kwa miaka 25 ijayo. Tunatoa wito kwa kila Mtanzania, Kila mwenye wazo zuri la kimaendeleo, wewe umebobea kwenye sekta ya afya na unadhani sekta ya afya ungependa iwe kwa utaratibu huu, njoo utoe maoni. Elimu, kilimo, sekta yote ile, lakini mkakati wa serikali kwenye maendeleo, hata dini, sekta ya dini na namna yote ile. Hili ni letu sote. Kwa hiyo nitoe wito. Na ni wakati gani unakuja kutoa maoni? Ile timu iliyotoka ofisi ya Rais mipango na uwekezaji, ambao ndio wanasimamia kuratibu, watapita halmashauri zote nchini na wakurugenzi wa halmashauri watatoa matangazo kwenye mitaa na kwa wadau wote wanapokuja huko, ili kila mmoja mwenye nafasi, mwenye mawazo aende akatoe mawazo. Kwa hiyo niliona hapa niyaweke haya ili kila mmoja ajue kwamba mwaka huu 2024 tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia mwaka huu tumeanzilisha mchakato wa ujenzi wa utungaji, uwekaji, uandaaji wa uandishi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo, ambako sote tunahusika kwenye kutoa maoni. Baada ya kusema haya, viongozi wa dini, najua sasa tuko kwenye safari na tumeanza kuanza safari na kuna waliotusindikiza wataka warudi. Basi mridhie mimi nimalize kusema, nirudi kwenye kiti, tukaribishe dua zitatuanzishia safari. Baada ya hapo tuanze kuongozwa utaratibu wa namna ya kuingia kwenye treni zetu. Asante sana kwa kunisikiliza, nawatakia kila laheri. Mwenyezi Mungu awajalie muanze salama na mfike salama Dodoma. Asante sana kwa kunisikiliza.